Haleluya, haleluya, watu wa Mungu aliye hai, mapendo, Mungu ni mwema. Karibuni sana mahali hapa. Naitwa Mwalimu Petro, nawakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa neno la Mungu kwa njia ya sauti. Tunaendelea na mwendelezo wa kusoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ambapo siku ya leo tutaenda kusoma ile sura ya 25 na ile sura ya 26. Naomba tufungue kwa sala ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo unatupa nafasi watoto wako kuunganika kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya taifa la Tanzania kwa ajili ya kulisoma neno lako. Tunaamini upendo wako umetuunganisha, nguvu zako zimetufunika na neema yako imetusimamia. Roho Mtakatifu, karibu mahali hapa, utusimamie wanao, tuweze kusoma neno lako siku ya leo, tuweze kulielewa na tuweze kuimarika. Tunaomba nguvu zako zitufunike ili kila mtoto wako aliyoko hapa kwa neno hili la uzima apate kuimarishwa. Na Bwana usimame pamoja nasi ili sote tupate kuponywa, kutiwa nguvu na kufanywa upya ndani yetu katika neno lako la uzima. Katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Watu wa Mungu, karibuni sana. Tunaendelea kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Naomba uandae Biblia yako ili tuanze kwa pamoja. Ni kitabu cha kisheria na ni kitabu cha Agano la Kale kilichoandikwa na Nabii Musa. Karibuni sana wapendwa. Tunasoma ile sura ya 25 na 26, ambapo katika sura ya 25 tutakuwa tuna mambo kadhaa tutakayoyaangalia pale ndani, ikiwemo maagizo ya uadilifu kwa waamuzi. Pia tutaangalia juu ya ng'ombe apurapo. Tutaona haki ya kuwa na kizazi, sheria ya Levirati. Pia tutaangalia juu ya pigo lisilo halali katika ugomvi. Tutaangalia unyofu katika biashara. Tutaangalia laana ya Waamaleki. Katika ile sura ya 26 na penyewe pia tutakuwa tuna mambo matatu ya kuyaangalia pale ndani, ambapo tutaangalia juu ya matoleo ya malimbuko ya ardhi na ungamo la imani. Pia tutaangalia juu ya zaka la fungu la 10 ya mwaka wa tatu, ungamo la kutii, na tutamalizia kwa kuangalia mwisho wa kuapiana uaminifu kati ya Mungu na Israeli. Haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project tuanze usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 25. Pakiwa na mashindano kati ya watu, wakaenda maamuzini, na hao waamuzi wakawaamua, na wampe haki mwenye haki, na wamhukumie makosa yule mwovu. Na iwe ikimpasa kupigwa yule mwovu, alazwe chini na mwamuzi, na kupigwa mbele ya uso wake kwa adiri ya uovu wake, kwa kuhesabiwa. Aweze kumpiga fimbo 40, asizidishe, asije akaonekana nduguyo kuwa amedharauliwa kwako, azidishapo kwa kumpiga fimbo nyingi juu ya hizi. Ng'ombe apurapo nafaka, usimfunge kinywa. Watakapoketi pamoja mtu na nduguye, mmojawapo akafa, wala hana mwana wa kiume, mke wa yule aliyekufa asiolewe nje na mgeni. Nduguye yule mumewe amwingilie, amweke kwake awe mkewe, kumfanyia yampasayo nduguye mumewe. Na iwe yule mzaliwa wa kwanza atakayemzaa amfuate nduguye aliyekufa kwa jina lake, lisije likafutwa jina lake katika Israeli. Na yule mtu kwamba hapendi kumtwaa mke wa nduguye, aende huyo mke wa nduguye langoni kwa wazee, akawaambie, nduguye mume wangu yuakataa kumsimamishia nduguye jina katika Israeli, hataki kunitimizia yampasayo nduguye mume wangu. Ndipo wamwite wazee wa mji wake waseme naye. Naye akisimama na kusema, sitaki mimi kumtwaa mwanamke huyu, ndipo mke wa nduguye amkaribie mbele ya hao wazee, amvue kiatu chake mguuni mwake na kumtemea mate ya uso. Kisha atajibu yule mwanamke aseme, mume akataye kumjengea nduguye nyumba yake, na afanywe hivi, na jina lake katika Israeli liitwe nyumba ya mvuliwa kiatu. Washindanapo waume wao kwa wao, akakaribia mke wa mmojawapo ili kumwokoa mumewe katika mkono wa mpigaye, yule mke akatoa mkono wake na kumkamata tupu yake, kate ule mkono wake, lisiwe na huruma jicho lako. Usiwe na mawe ya kupimia mbali.
Kubwa na dogo, katika mfuko wako. Usiwe na vipimo mbalimbali, kikubwa na kidogo, katika nyumba yako. Uwe na jiwe timilifu la haki, uwe na kipimo kitimilifu cha haki, zipate kuwa nyingi siku zako katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Kwa kuwa wote wayatendao mambo kama haya, wote watendao yasiyo haki, ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Kumbuka aliyokufanya Amaleki katika njia mlipokuwa mkitoka Misri, jinsi alivyokukuta katika njia, akapiga katika watu wako walioachwa nyuma, wote waliokuwa wanyonge nyuma yako, ulipokuwa umechoka na kuzimia, wala asimche Mungu. Basi itakuwa hapo atakapokwisha kukupumzisha Bwana Mungu wako katika adui zako wote walio kando kando, katika nchi akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi uimiliki, ndipo uufute ukumbuko wa Amaleki chini ya mbingu, usisahau. Mlango wa 26. Na itakuwa ukiisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi na kuimiliki na kukaa ndani yake, toa malimbuko ya ardhi utakayoyavuna katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, ukayatie katika kikapu, ukaende hata mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wako, ili alikalishe jina lake huko. Ukamwendee kuhani atakayekuwapo siku zile, ukamwambie, nakiri leo kwa Bwana Mungu wako ya kuwa nimeingia katika nchi Bwana aliyowapia baba zetu, ya kwamba atatupa. Naye kuhani atakipokea kikapu mkononi mwako, akiweke chini mbele ya madhabahu ya Bwana Mungu wako. Nawe ujibu ukaseme mbele za Bwana Mungu wako, baba yangu alikuwa Mwarami karibu na kupotea, akashuka Misri, akakaa huko ugenini, nao ni wachache hesabu yao, akawa taifa kubwa huko, yenye nguvu na watu wengi. Wamisri wakatuonea, wakatutesa, wakatutumikisha utumwa mzito. Tukamlilia Bwana Mungu wa baba zetu. Bwana akasikia sauti yetu, akaona na taabu yetu na kazi yetu na kuonewa kwetu. Bwana akatutoa kutoka Misri kwa mkono wa nguvu na kwa mkono ulionyoshwa na kwa utisho mwingi na kwa ishara na kwa maajabu. Naye ametuingiza mahali hapa na kutupa nchi hii, nchi ijayo maziwa na asali. Na sasa tazama, nimeleta malimbuko ya mazao ya ardhi ulionipa, Ee Bwana. Kisha ukiweke chini mbele za Bwana Mungu wako, ukasujudu mbele za Bwana Mungu wako, ukayafurahie mema yote ambayo Bwana Mungu wako amekupa na nyumba yako, wewe na Mlawi na mgeni aliye kati yako. Utakapokwisha kutoa zaka katika zaka zote za maongeo yako mwaka wa tatu, ambao ndio mwaka wa kutolea zaka, umpe zile zaka Mlawi na mgeni na yatima na mjane, na wapate kula ndani ya malango yako na kushiba. Nawe sema mbele ya Bwana Mungu wako, vitu vilivyo vitakatifu nimeviondoa katika nyumba yangu, nami nimewapa Mlawi na mgeni na yatima na mjane, kwa mfano wa maagizo yako ulionihusia yote. Sikukosa maagizo yako yoyote, wala sikuyasahau. Katika vitu hivyo sikula wakati wa kukaa matanga mimi, wala sikuviondoa nikiwa na unajisi, wala sikutoa kwa ajili ya wafu katika vitu hivyo. Sauti ya Bwana Mungu wangu nimeisikiza, nimefanya yote kama ulivyoniamuru. Uangalie kutoka makazi yako matakatifu mbinguni, uwabarikie watu wako Israeli, na nchi uliotupa kama ulivyowapia baba zetu, nchi imiminikayo maziwa na asali. Leo hivi akuamuru Bwana Mungu wako kuzifanya amri hizi na hukumu. Basi uzishike na kuzifanya kwa moyo wako wote na roho yako yote. Umemuungama Bwana leo kuwa ndiye Mungu wako, na kuwa ya kupasa kutembea katika njia zake, na kushika amri zake na maagizo yake na hukumu zake, na kusikiza sauti yake. Naye Bwana amekuungama hivi leo kuwa taifa iliyotengwa iwe yake yeye, kama alivyokuahidi, na kuwa ya kupasa kushika maagizo yake yote, na kuwa atakutukuza juu ya mataifa yote aliyoyafanya kwa sifa na jina na heshima Nawe upate kuwa taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako, kama alivyosema.